Cristiano Ronaldo alichanganyikiwa na kuvunjika moyo katika mechi yao dhidi ya Al Hilal, ilibaki kidogo tu da. Sasa ili mradi tuweze kuelewa kwa nini alichanganyikiwa na kuvunjika moyo, back in the story. Siku ya leo ilikuwa ni siku muhimu, siku special kwa ajili ya Cristiano Ronaldo kutangazwa ubingwa wake wa kwanza wa ligi ya Saudi Arabia akiwa na Al Nassr. Tunafahamu kwamba Ronaldo amestruggle miaka 3 kupata hili kombe, lakini bado hajapata mpaka sasa. Ilikuwa ni siku muhimu ya kumfunga Al Hilal ambaye yuko nafasi ya pili, ndiye anayewazuia wasipate ubingwa. Back in the match. Basi mechi ilikuwa kali sana. Dakika 37 ya mchezo, Al Nassr wanapata kona, Simakan anatia kamba kwenye net. Walisherehekea kama vile machizi bro. Walisikia harufu ya ubingwa. Leo ubingwa unatangazwa. Ah, I say haikuishia hapo. Cristiano Ronaldo alitia moja hit, ikahit kwenye mwamba kudadeki. Bonge la shoot. Basi Cristiano Ronaldo akawa subbed off dakika 83 ya mchezo. Baada ya hapo vibe la uwanjani kwa mashabiki wa Al Nassr. Ronaldo anaenda kumhug Benzema wa bro. Nachukua hii. Basi zilibaki dakika 7 kufika 90, zikaongezwa dakika 8. Hapa ndio mtiti ulipoanza. Al Nassr walikaza mpaka dakika 97. Al Hilal walipata mpira wa kurusha, ikarushwa pale. Ai, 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 ai. Kipa kakosea, beki kajifunga. Aya, hebu ona hili goli bro. Dakika 97. Aisa, dakika ya mwisho hiyo bro. Mtu anajifunga goli kama hilo. Uzembe wa kijinga. Wenyewe wanajikanda, wenyewe wanajikosesha ubingwa. Wenyewe kwa wenyewe bro. Ronaldo he was upset. Alichanganyikiwa, alivunjika moyo, haelewi cha kufanya. Basi mpira ukaisha. Mashabiki wa Al Nassr VIP wanapiga watu kwa juu. Wamechanganyikiwa, hawaelewi cha kufanya bro. Ronaldo I say, yani he was heartbroken bro. Ameumia sana kutoka moyoni kwamba da, hata hili naweza kupoteza. Ah, I say, lakini bado Al Nassr wana asilimia kubwa sana ya kuchukua hii ligi. Wamebakisha mechi moja tu, wakishinda hiyo mechi moja wanachukua ligi. Al Hilal wamebakisha mechi mbili, wakishinda mechi mbili zote afu Al Nassr akafungwa mechi yake hiyo moja, wanachukua ligi. Ukiangalia Al Nassr ana asilimia 88 za kuchukua ubingwa, lakini asilimia 20 zote zilizobakia ndio amechukua nani? Al Hilal. Lakini naona kabisa Ronaldo mwanangu, unaandika historia, unachukua ile kombe. Naamini bro, mimi najua kabisa Ronaldo anachukua, hata kama sijui anasema ametengenezewa sijui nini, hata kama ametengenezewa njia bro, lakini mwanangu wewe unachukua ile kombe bro. I believe in you.